Baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tunirudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: hekima za wahenga zimepitwa na wakati. Kwa sababu kulikuwa na ile mazungumzo wazee, watu wanakuwa wanasema ile misemo inaitwa nini tena, methali. Wanaweza wakasema labda mtu akakwambia usiosikia mguu unafunjika nini, unafunjika mguu.
Mguu.
Hiyo maneno ilisemwa zamani sana na wahenga, na sasa hivi mambo imebadilika, imetoka kule kwenye teknolojia ya zamani, imevuka mpaka inakuja sasa kwenye digitali.
Yeah. Tukana.
Sasa hiyo msemo baada ya kuvuka kuja kwenye digitali bado iko ama imeshapitwa na wakati, na ama kama iko inafanya kazi kama vile ilikuwa ikifanya kazi zamani, kazi ya kufundisha?
Wewe unaonaje? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe unaona inafanya kazi?
Bado haijavunjika mguu, lakini kuna siku likatoswa kitu na nikafanya.
Naona. Eti dada, una mtazamo gani?
Nasema kwamba misemo hiyo ni ya muhimu sana na bado ipo na tunapaswa kuifuata, kwani tumeikuta na kwayo tumejifunza mengi, na hatuwezi tukayaacha yaani yaliyosemwa na wakuu wetu au viongozi wetu au wazazi wetu, mababu na mabibi, eti kwa sababu tuko katika ulimwengu wa utandawazi na nini na nini. Tukumbuke kwamba tumefundishwa hivyo na tunapaswa kuwa hivyo.
Sometimes inajenga sababu tunaona hata sasa hivi vijana sasa hivi tunakurupukia mambo, ndio maana unakuta sasa hivi matatizo ni mengi. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nasema hivi misemo ya mababu zetu tunapaswa kuitumia vijana ili tusaidie katika maisha.
Sasa labda niulize, wahenga ni kina nani? Maana bado hapa sijajua vizuri. Dada hapo.
Wahenga ni watu wa zamani.
Misemo yao yote ina maana.
Yeah, mi nafikiri ina maana kwa sababu
Kuna umuhimu wa kuwa na misemo kama hii na kujifunza.
kuna umuhimu, kwa sababu misemo mingi hufundisha. Unapoambiwa kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta, ukijaribu kufuatilia hayo maneno ni kweli yana maana, na kama mtu utakuwa umekengeuka, ukiambiwa hivyo na ukajua maana ya hayo maneno, lazima utabadilika. Kwa hiyo misemo hiyo ina maana sana.
Sasa kwa nini watu wanapenda kusema hiyo misemo ya zamani tu ya wahenga tu? Tusitenyengeze misemo yetu wenyewe ya sasa hivi, kwa sababu tunaenda na wakati, tupate ambayo tunakuwa tunasema sisi kwa sasa hivi.
Tunayo.
Hata kwa sasa hivi bado tunayo misemo ya kwetu sisi, tuna develop kila siku tunavyoendelea.
Kama
Kwa hiyo sio ya zamani tu.
Ipi hiyo? Kama kwa mfano,
ipi kama
Kama
tupe mfano sasa.
msemo?
ujana ni maji ya moto.
Ujana ni maji ya moto, maana yake nini?
Sawa kabisa, maji ya moto,
Yaani tuseme kijana anakuwa na changamoto ambazo zinaweza zikamsababisha yani ajione yeye ndio yeye.
changamoto.
Kwa mfano hata wewe unajiona mimi ni kijana, unajiona wewe ndio wewe yani.
Na wewe hivi unajiona wewe ndio
Hata mimi najiona ni kijana
Najisikia wewe ndio wewe.
wewe.
yani ninakuwa na hamasa ile ya kufanya kitu sharp yani.
Kwa mfano kulikuwa na msemo mmoja wa wahenga unasema aliye juu msubiri chini. Lakini sasa hivi tunaona kwa kweli hatuwasubiri, inabidi tuwafuate huko huko, maana
Kule kule
Ukimsubiri maana unalala.
hawashuki. Kwa hiyo aliye juu mfuate huko huko juu.
unakaa unasubiri.
Nenda tu.
Yeah.
Mmegeuza,
Yeah.
Vice versa.
mmegeuza. Vice versa.
Yeah.
Remix.
Zamani wazee wetu walikuwa na hekima nyingi na hakukuwa na changamoto nyingi kama ilivyo sasa hivi, kiasi kwamba wazee wa zamani kutokana na ile hekima unaweza ukamwamini mtu na akizungumza neno unaweza ukaliamini na likawa kweli. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya changamoto nyingi, hata wazee wale wamekuwa tu kama sisi vijana, unaweza usiamini anachokuambia.
Eti kweli mzee, kabla hujashuka mmekuwa kama hawa vijana kiasi kwamba hawaamini kabisa mnachokiongea.
Tumekuwa kama kijana.
Naye anasema ni kweli.
Sasa unakuta mzee ni kule mlegezo, alafu kepero iko hapo hivi, alafu anakuambia asiyesikia la mkuu huvunjika mguu, wewe atafunjikia wapi mtu wangu?
Kijana amejaa tele.
Masai.
Tunateremsha abiria, mada yetu inaendelea, bado inachangamka tu. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi tunaendelea na mada yetu kama kawaida. Labda niulize tu, je, umewahi kukerwa na misemo ya wahenga?
Hiyo misemo ilikuwa zamani, lakini sasa hivi misemo ya hamna, imepungua sana. Yaani misemo ya zamani sasa hivi utandawazi, yani useme tofauti na zamani. Tunaambia zamani zamani, sasa hivi tunaona utandawazi. Kwa hiyo sasa hivi hata mzee unaweza kumwambia wewe mzee kwaje mzee? Yaani sasa hata mzee wako baba unaweza kumwambia mzee vipi? Inakuwaje mdinge mka salama? Mambo yanaenda. Ah, fresh. Sasa hivi yani sasa hivi ni utandawazi yani. Hata mzee wako maishi ile maishi vizuri vizuri tofauti na zamani kwamba hata mzee unaweza kumwambia bwana shida yako. Lakini sasa hivi mzee unamwambia shida yako na akwambia bwana fanya hivi na hivi, anakuwa hakupi msimamo mzuri.
Sema tu mi nachopenda kutokana na sasa hivi mtoto kama mtoto ana nafasi kubwa ya kuongea na mzee kama kijana mwenzake. Kwa hiyo nasema hiyo nayo inasaidia kiasi fulani Kwa hiyo unakuta zamani hata tunapokula, tuchukulie miaka ile mimi naenda kijijini kwetu, yani unapoanza kula, yani mzee anatakiwa yeye aanze kunawa maji, yeye anachukua nyama anafanya kuchukulia ndio akupe ndio ule. Lakini sasa hivi kuna haki sawa na baadhi ya wazee wetu wanatuona sisi vijana tuna mchango hata wa kuzungumza kitu fulani,
Naamini kwamba zamani walikuwa wanafanya hivyo kwamba labda chukulie mfano kwamba kama kimeleta chakula labda wenda baba anaanza kunawa alafu ndo afuate watoto, au labda kuchukua baba nyama fulani labda kumpa mtoto. Mimi naamini kwamba ile pale kama sikosei ilikuwa ni atafuta tu katika swala la heshima, kwamba ionekane kwamba labda wenda mzazi anaitafuta vipi heshima kwa familia yake. Naamini kwamba ni kitu kama hicho.
Kuna uhusiano gani kati ya misemo ya wahenga na utamaduni wetu?
Sasa
Mi naona inahusiana kwa sababu yaani ukiangalia utamaduni wa Kiafrika na wa Ulaya ni tofauti, na ukiangalia mila za kwetu za Kiafrika na za Ulaya ni tofauti. Kwa hiyo mi naona mila na tamaduni zetu zinaendana na maneno ya wahenga wa zamani.
Okay, kaka.
Yeah, kwa sababu nachoamini ni kama walikuwa wanatunga misemo hii au wanaitumia kufuatana na mazingira halisi ya Uafrika wetu na hapa tulipo, kwa sababu utakuta mvuvi anakuwa na yale yanayohusu ya wavuvi, kama ambavyo vile wafugaji wanakuwa na yale yanayowahusu wafugaji, wakulima wanakuwa na yale yanayowahusu wakulima, ingawa bado inaweza yakaingiliana.
muziki naye ana nafasi yake, si ndio?
Kabisa.
Kuna siku ambayo watu wanacheka.
Muziki ni mzuri, ni lugha.
Ndio. Twende tukamtazame P the MC.
Yeah, P the MC ndani ya Minibuzz. Yeah. Wahenga ni wazee wetu wa kale, kwa waliotutangulia mala pema wakalale huko walipo jue, tuna washukuru sana kwa mafunzo yao kwetu na vyote walivyovifanya, walivyotufundisha tuliovishika ndo vinatupa miongozo kwenye mifumo ya maisha, maana kauli zao hadi sasa zinatumika na kwa njia moja ama nyingine tunaelimika, japo bado wapo wanaopuuzia wakidai kwamba katu haziwezi kusaidia, na tumeshuhudia pabaya walipoishia, walopona kauli zao wamebaki kuzijutia.
Inavutia mpaka unaona kama kwa nini inakwisha. Mada yetu inaendelea.
Na misemo ile ya zamani, yani nilikuwa nashauri iwekwe hata kwenye syllabus, kwa sababu sasa hivi msemo unaojitokeza tu ukiingia kwenye kamusi mpya utaukuta, lakini misemo ile ya zamani hauikuti. Yaani mimi nilikuwa nashauri labda serikali misemo ya zamani ichanganywe na misemo inayojitokeza. Hiyo itasaidia sana, kwa sababu mimi kipindi nasoma shule ya msingi misemo ya zamani ilikuwepo mingi na ambayo ilikuwa inajitokeza ilikuwa inaingizwa. Lakini kwa kweli kwa kizazi ambacho mimi nilichomaliza shule ya msingi tulikuwa ni wanafunzi wenye adabu sana. Yaani ukimwona mtu mzima, yani anaheshimika vizuri. Ukimwona mwalimu unamheshimu vizuri. Lakini sasa hivi mwalimu, mwanafunzi, daktari, ni wote tuko sawa. Yaani hakuna utofauti wowote.
kwa sababu kitu chochote kinaweza kaa kina faida, lakini unatumia kinamna gani? Je, inakujenga vipi? Kwa hiyo cha msingi mi nasema elimu unayo inasaidia na hii elimu yani ikitolewa zaidi ya misemo, sababu sasa hivi kama vipindi tuchukulie kama va redio, va TV viwe vinakuwa vinakumbusha mambo ya kale na vinaopozi mambo ya sasa hivi. Kwa hiyo mi nasema elimu iendelee tu kutolewa ya kale na ya sasa.
Ndio. Watu wanazungumza sana, lakini nimegundua kitu moja. Hii misemo ya sasa hivi ambayo nafanya utafiti, nikagundua hii misemo ambayo inajitokeza sasa hivi inaenda kumaliza ile ya zamani pole pole.
Wewe si mtafiti, kwa hiyo umegundua. Hata mimi naona ile zamani inakufa tu, hii nyingine inachoka.
Ndio. Mpaka baadaye utasikia kanisa kanitangaze, unasikia mtu anaambia mwenzake akutangaze ni nani upate umaarufu, mimi ninyamaza tu. Hiyo misemo inazidi kuingia sasa.
Ni kweli Masai. Na kwa wale ambao Masai wangependa kutoa hoja hii wafanyaje?
Watembelee ukurasa wetu wa Facebook, hapo wanadondosha hoja yao. Na kwa wale ambao mnataka kujua kesho ndani ya Morogoro itakuwa wapi na mna appetite kweli naona ya kuingia kwenye Minibuzz, utaona ratiba yetu hapo Ngaraigwa, tunaweka kwenye ramani kwamba tutakuwa wapi asubuhi. Lakini jinsi wa hiyo hoteli imenasa hapa kwenye akili yangu ile, yani hata haitoki kama imeshindiliwa na gundi.
Mbona unaisha Lakini ni kweli bwana, hoteli zao safi, vitanda vyao visafi, huduma pia wako wakarimu. Kusema kweli najisikia zaidi ya nyumbani.
Pale na merenyeta kiyoyozi mpaka nabandua kipande ya barafu kwenye bapa. Ukitazama hivi kuna ile panga boy wanasema
chai ya asubuhi, lazima nirudie chai ya asubuhi.
Hiyo hiyo, hata siseme nyama sasa hivi nafanya niondoke hapa kabla hata kipindi hajapisha nikimbilie.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye basi.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro. Mada yetu ijayo inasema umuhimu wa watoto kujifunza na kujua kusoma. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Baadhi ya asilimia sio wengi, yani baadhi, yani ni wachache sana ambao wanaofuatilizia huo mwelekeo.
Umuhimu wa mtoto wa kujua kusoma na kuandika ni kwa ajili ya faida yake ya baadaye.
Anaweza akasoma na akapata faida mbele ya safari, ndio maana ajue kusoma. Sio anakaa tu bila ya kusoma, aweze akaelewa chochote.
Kuna wenye kuelewa wanaweza kufuatilia, wasioelewa wanaweza kuwa watoto wa mitaani.
Kwa sababu mtoto asipokuja kujua kusoma na kuandika, maisha yanabadilika. Yaani ulimwengu wa sasa, usipojua kusoma wala kuandika huwezi kufanya chochote.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea Masai?
Nawakumbusha tena watu jamani, kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaingia kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Na kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu ndani ya Morogoro tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.